Uje kuona mechi inaisha, timu imefungwa, ndo kwanza wanacheka, wanasalimiana, wanabadilishana jezi.
Wanapeana fare.
Kwa hiyo wachezaji wao timu ikifungwa hivyo sio kwamba itawauma dakika 5 then imeisha.
Tawile Kwa sababu ni kazi yao.
Amepata mshahara wake, amepata hela yake. Kwa hiyo haya masuala ni yanawaumiza sana mashabiki. Yeah, na inabidi wafanye vitu hivi kwa kuangalia mashabiki ambao wananunua tickets, wananunua jezi, wanasupport timu kwa nafasi kubwa sana. Hizi misunderstandings hizi zinaharibu kabisa timu. Yaani timu inakuwa inashuka morali, mashabiki wenyewe. Unajua mashabiki morali ikiwa down, mambo yenyewe yanakuwa yaendi. Kwa sababu wachezaji wenyewe wanataka morali ya mashabiki ili wawezeshe kufanya vizuri, kwa sababu wanaamini inakuwa ni kama vile boost mechanism yao. Yani kwamba wanapata ile confidence, wanapata morali pia inakuwa juu kwa ajili ya kufanya vizuri kutoka kwa mashabiki. Sasa hizi misunderstandings
Kulikuwa na utulivu. Hamna press. Hamna press ya wazee, hamna press ya viongozi, hamna press ya nini. Hamna press ya mashabiki. Maana kuna mashabiki wale, alafu kuna kuwaga na wazee wazee wanaleta press zao. Ila zilivyoanza press, timu ile tayari mambo yakaanza kuvurugika. Kuna mtu nimemsikia akisema ukiona huku nje mashabiki wanalumbana, mara press, mara nini, mara nini, ujue ndani huko mambo hayaeleweki. Na ndo matokeo yake tunayaona uwanjani.
Waswahili tuna msemo wetu unasema lisemwalo lipo.
Well.
Yes, lisemwalo lipo, na kama alipo basi linakuja. Ukiona kuna hizi press nyingi sana hizi, ujue kuna watu humo ndani wanataka niseme sijui ni competition. Sasa competition ina pande mbili. Kuna positive competition na negative competition. Kuna namna mkicompete positively mnatengeneza kitu ambacho kiko strong. Lakini mkiwa na negative competition kwamba kuna fulani anataka aonekane bora kuliko fulani ndani ya taasisi moja, basi hapo mnapotezana. Kwa mfano, timu zetu hizi tumezoea kusikia huyu mchezaji wa fulani, huyu mchezaji wa fulani.
Ndio. Kama kawaida kabisa.
Sijui oh Try Again ameletwa, sijui Mpanzu ameletwa na Try Again. Sijui Loemba ameletwa na Jayrutty. Sijui fulani ameletwa na fulani. Sijui Mo kamleta fulani. Sasa ikitokea Mo labda na Jayrutty maybe na Try Again wana kitu ambacho wana misunderstanding kwa mfano. Naamini kuna kitu kitatokea tu ambacho hakitakuwa na afya kwenye timu husika.
Okay.
Tunazungumzia Simba hapa. Kwa mfano sasa unaweza ukasema labda Mpanzu ameletwa na Try Again. Then Try Again hana mahusiano mazuri labda na Mo au sijui Magori. Kwa hiyo hashindwi kumshawishi mchezaji wake ambaye labda yeye amemleta au amemshawishi kuja kwenye ile timu, kumshawishi labda acheze chini ya kiwango. Haishindikani.
Ili amharibie yule.
Ili amharibie yule au ili aiharibu taasisi yenyewe, ili mambo tu yawe ovyo, ili mwenzake asipate credit.
Yaende
Yes.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ni mambo ya ovyo nahisi, yani ambayo hayatakiwi kwenye hizi klabu zetu. Yani kwamba kuwe na ushindani ambao hauupi afya au haipi afya kwenye timu husika, inakuwa ni jambo la kushangaza na jambo la ovyo.
Na matokeo hasi.
Kitu kinachotakiwa ni kama mna ushindani basi muwe na ushindani positive ambao unaojenga, ambao utaleta maendeleo ya klabu.
Unaojenga.
Lakini mkianza malumbano malumbano ya chini chini, press zisizokuwa na faida, labda unakuja unamcrush mwekezaji, labda sijui huyu amefanya hiki, hiyo kwa sababu wachezaji ni wenyewe wanasikia, au wawekezaji wanawasiliana na wachezaji, wana watu wao, wanaweza tu wakasema wewe wewe wewe, kuna kiasi kadhaa hapa, chezeni chini ya kiwango.
Wanasikia na wanaona.
Mimi si ndo nimewaleta?
Mimi ndo nimewaleta.
Mimi si ndo nimewashawishi mje hapa?
Mimi ndo boss.
Kwa nini mnacheza ili mpate nini? Mpate pesa.
Hizi hapa.
Hizi hapa. Haya, chezeni, cheza chini ya kiwango, pesa mnapata.
Vurugeni. Basi.
Kwani hata Simba ikifungwa kuna labda haya, mechi imeisha, Simba imefungwa. Ehe, unataka kuniambia Chama ndo ataumia kuliko sisi mashabiki?
Haiwezekani.
Uje kuona mechi inaisha, timu imefungwa, ndo kwanza wanacheka, wanasalimiana, wanabadilishana jezi.
Wanapeana fare.
Kwa hiyo wachezaji wao timu ikifungwa hivyo sio kwamba itawauma dakika 5 then imeisha.
Tawile Kwa sababu ni kazi yao.
Amepata mshahara wake, amepata hela yake. Kwa hiyo haya masuala ni yanawaumiza sana mashabiki. Yeah, na inabidi wafanye vitu hivi kwa kuangalia mashabiki ambao wananunua tickets, wananunua jezi, wanasupport timu kwa nafasi kubwa sana. Hizi misunderstandings hizi zinaharibu kabisa timu. Yaani timu inakuwa inashuka morali, mashabiki wenyewe. Unajua mashabiki morali ikiwa down, mambo yenyewe yanakuwa yaendi. Kwa sababu wachezaji wenyewe wanataka morali ya mashabiki ili wawezeshe kufanya vizuri, kwa sababu wanaamini Inakuwa ni kama vile boost mechanism yao. Yani kwamba wanapata ile confidence, wanapata morali pia inakuwa juu kwa ajili ya kufanya vizuri kutoka kwa mashabiki. Sasa hizi misunderstandings, sijui place za wazee, sijui viongozi wa bodi, kwa hiyo hazina afya kwenye mpira, kwenye soka la Tanzania, hasa kwenye klabu hizo ambazo zinafanya hivyo vitu.
Zinafuatana ya wazee hawa, ya wazee hawa. Ya, na shida kubwa ambayo itatokana na hizo misunderstanding ni kukosekana kwa umoja.
Ni kukosekana kwa umoja, na mkikosa umoja basi mtakosa na kombe. Yaani mkikosa umoja ubingwa mtausikilizia tu kwenye bomba.
Ubingwa mnausikilizia tu. Kwa sababu nguvu zishagawanyika.
Yaani inabidi nguvu hiyo moja kama slogan ya timu husika.
Iwe inavyosema.
Simba nguvu moja. Nguvu ukiwa moja basi kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah.
Sasa imagine Simba afu nguvu mbili.
Nguvu.
Unadhani hapo kuna nini tena?
Kuna jamaa mmoja anaitwaga Nabii Meja. Ndio anaitaga Simba nguvu mbili.
Sasa huyu anataka hiki, huyu anataka hiki.
Hamuelewani.
Sawa sawa, mtu anapiga cross badala ufunge wewe unaokoa.
Wewe unataka kuosha. Unaosha. Unakuwa umewasaidia maadui.
Sasa maana yake nini? Inabidi muwe na kitu kimoja ambacho kitawawezesha kufanya vizuri kwenye msimu wenu na kwenye timu yenu.
Yeah. Yeah. Na imetokea wakati mbaya sana. Yaani kipindi ambacho Simba imeanza kujipata.
Ndio.
Ndo, yaani kama kuna mtu ameweka strategy kwamba mkianza kujipata tunawapigisha shot.
Ndo hivyo, yani inaonekana sana kama kuna mtu hapendi kuona Simba inasogea mbele.
Yeah.
Yaani kuna kama misunderstanding sana. Yaani kwamba akiona Simba sasa nitakafika pale, ya ukute kuna mtu kwa interest zake binafsi anaamua kufanya kitu fulani ili tu timu isifike pale.
Inaanza kujipata. Yes. Mambo ya
Mimi sinapata ninachokitaka, kwa Simba ishinde, Simba ifungwe, mimi ninachokitaka nakipata.
yeah. Awili. Yeah.
Kwa nini anze kuhangaika na nani?
Fresh.
Natekenya tu.
Na chomesha.
Watu wacheze chini ya kiwango, timu isieleweke, then basi.
Basi. Yeah. Wasikia, leo Simba akishinda anaongoza ligi. Alafu pop full time au moja moja.
Pap, game bila bila au moja moja.
Watu bwana mnajua.
Watu hivyo.
Mechi zinafuata tena nyingine tatu, umeharibu.
Kwa baada ya pale watu wanajitokeza, wanaongea maneno, timu inakuja inapata ushindi.
Basi.
Kwa wao wanaonekana ndio waliokuleta, wamesolve tatizo.
Wamesolve tatizo.
Ili mradi uchaguzi ukija wachaguliwe tena.
Ukuta wao hiyo shida mzee wangu.
Hiyo haitakiwi kabisa.
Yeah. Kwa namna hiyo zitafika ubingwa 10 kwenye kijani na njano.
Kabisa. Kama mkiwa hamna maelewano mazuri, ubingwa sahau.
Yeah, ubingwa unapotea.
Yani ubingwa uchukuliwi tu hivi from nowhere.
Unayeyuka. Yeah.
Lazima kuwe na mikakati, umoja ndo msingi.
Na mikakati inatokana na umoja. Kila mtu analeta pisi yake, bwana mimi nimeleta magogo, mimi nimeleta misumari, nimeleta nini.
Ndio, umoja ndo msingi.